Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Mkoa wa Mwanza imemhukumu mchungaji Daniel Bundala, Diana Bundala almaarufu kama Mfalme Zumaridi kifungo cha mwaka mmoja jela na wenzake wanne baada ya kukutwa na hatia katika makosa mawili kati ya matatu yaliyokuwa yakiwakabili. Yeye pamoja na washtaki wengine 8 ambao wanne kati yao wameachiwa huru baada ya kukutwa hawana hatia. Lakini Gea, pamoja na taarifa hiyo, taarifa imeendelea kwamba hata hivyo katika hukumu hiyo Mfalme Zumaridi atatumikia kifungo hicho kwa mwezi mmoja katika gereza la Butimba lililopo Mwanza pale baada ya kuondolewa kwa muda wa miezi 11 ambayo hii sasa alikuwa amekaa mahabusu. Yeah.
Mahabusu, okay.
Ushaelewa eh?
Kwa ana mwezi wake mmoja.
Ana mwezi mmoja. Kwa hiyo imefika sasa mwisho.
Kesi yake.
Kesi yake imefika mwisho, yeye akashahukumiwa.
Kashahukumiwa.
Kwa hiyo bado sasa kutumikia mwezi mmoja kwa maana alishakaa mahabusu miezi 11. Kwa hiyo katika mwaka mmoja ametolewa miezi 11 Husna Abduli. Kwa hiyo ataenda Butimba pale kutumikia kwa mwezi mmoja.
Haibakiwa na mwezi mmoja.
Kwa hiyo akirudi anakuwa nani?
Sasa kwenye kurudi atakuwa nani ndio tusubiri kwenye
Ni maamuzi yake.
Maamuzi.
Kwa sababu kazi unapangiwa kufanya.
Kazi.
Anaweza kaendelea na kazi yake.
Yaani kilichompeleka kule ni nini?
Ni shambulio na kuto kuwaruhusu nani wale maafisa kufanya kazi yao.
Ha? We.
Ndio kazi kesi iliyompeleka kule. Sio kufanya maombi.
Amepewa nani bwana kesi ya nini ya
Zile zilifutwa, aloshtakiwa ndio hiyo.
Katafuteni, katafuteni, katafuteni.
Si nimeandika? Kashtakiwa ni
Katafuteni.
Tutarudi kiporo
kuto
Tuendelee.
akihitaji moto mwingi.
Katafuteni sababu, jikumbushe, kajikumbushe.
kuto kuwaruhusu maafisa kufanya kazi zao.
kuna hiyo na kuna nyingine pia.
Shambulio ambapo pia ilifutwa, wamesema hamna ushahidi wa kutosha. Kufanya maombi hayawezi kuzuiliwa.
Lakini Yemba anatafuta Gea ilikuwa ikizungumzwa kuhusiana na human trafficking.
Ehe, hiyo hiyo.
Ushanifahamu, hii ndio anaitafuta Gea hiyo.
Ambayo kuna watu ambao walikuwa wanaondoka hawajulikani walipo, afu anakuwa nao yuko nao yeye.
Wapo yuko pale ya.
Hatukuiona sasa.
Ndio ipo, ndo kesi yake
Mmoja ka
Hii iliyoshtakiwa.
pia kati ya shtaka lake.
Kwani Mwijaku wewe unapata tabu gani kujipa muda?
Yaani kati ya shtaka lake hilo.
Ukasema kwenye hili ngoja nikafanya, hebu kaifuatilia, afu kesho utambie.
Yeah.
Tuna madeni mawili, hilo pamoja na BAKWATA.
Yeah.